Hello. Oh, I hope mko salama. I hope mko salama. I want to advise my friend Senior Dave about what happened yesterday. Hatujui kitu ile happen. Ama mimi sikuwatch hiyo video. Niliona tu wale three gentlemen, three angels disappeared na walikasirika. So I want to know, I want to ask Dave something here. Wakati Dave alikuwa anatoka Nairobi, alikuwa anakuja kwa ajili yake, si kwa ajili ya mtu yoyote. Alikuwa anakuja kwa ajili yake, si kwa ajili ya mtu yoyote. I wonder why Senior Dave carry all people, all his people, anakuja nao kukula raha na Mombasa. It was not raha, even furaha. Hawakuwa nakuja kwa furaha yoyote, walikuwa nakuja kwa vita ya Nguku wa Ngoli. So I fail to understand why Dave carried bibi yake, akabeba director, akabeba Marcus aka Jeremy, akabeba Champe, akabeba Champe. At the moment unasema, unasikia anasema anataka acontribute iwe pesa ya mafuta. Sijasema contribute ni lakini Dave, you are my friend, lakini sometimes you need to be very serious with your life. Hiyo studio sio yetu, hiyo studio ni yako. Hiyo studio si ya wafanyikazi wako. Hiyo studio ni yako personally. And the moment you are giving your fans problem, utawaambia wao ndio watakusaidia na wao ndio unaishi kwa sababu ya hao, unakula kwa sababu ya hao. So wakiona kitu ambayo si vizuri, lazima wakuambie. Jana niliona venye watu walikasirika, including me. Mimi hata sikuamini, sikuimagine ya kwamba unaweza kosa kukuja pale. Usione Riaga ni mtu hivi hivi. Riaga ameshinda watu wengi, pastors wengi sana, let me tell you. Ameshinda pastors wengi sana, sio mtu hivi hivi. So I always wondering why you request the money for transport, for food. Anytime you got an emergency, lazima you request for money. And yesterday you went missing. Are you ready to kill Nguku wa Ngoli? I know you are not ready. Nia yako unataka aokoke, which I disagree with. Wangapi wameokoka? Wangapi wameokokwa hapo? Wamekuja wamekubadilisha, wamegeuka na wewe. They deny you after you have helped them. You have denied you. See Ndolo. Ndolo is a very, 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 very dangerous example. See Ndolo, you helping. Umepeleka kanisa, ameokoka. Tena anajifanya ameokoka, kumbe yako ni yule yule. See someone like Tom. Tom bado hakuna wewe na nia mbaya sana. Usijani huyu Tom ni mzuri. See someone like Jeremy. Mtu umemsaidia hadi akaanza kukuwa na wasichana warembo warembo. Baada ya hiyo anakuja na kuchapa na kifagio, na wewe ndio unamlipa pesa. How are we going to start paying someone who is mwenye anapiga boss yake? You cannot pay someone who is beating, yani mfanyikazi wako, the person whom you employed, caning you with a kifagio, caning you. Caning you with a broom, eh? Very seriousness. Like seriously. So don't dare saying Nguku wa Ngoli aokoke. That guy bado atatafutwa na wale waganga wake. Because nia ya Riaga, the reason why you came to Mombasa, you came to kill Nguku wa Ngoli au kukuja kupiga sherehe.
Haukukuja kujienjoy, haukukuja kukuwa na neta pamoja. Safaris kama hizi you need to leave a little nyumbani. Wacha kusafiri na familia yako yote. Siku moja kitu mbaya itafanyika. Hata Yesu alichapwa, aligongwa, alicrucifyiwa. Sembuse wewe. Hmm? So mimi sikufurahi sana jana, sikufurahi sana. If you've been told something, do it the way you have been told. Unaweka nani anaongea mingi? Jeff anaongea mingi, ameongea mingi. Lakini Jeff ulinifurahisha sana, lakini ulipitia mwishowe ukarudi ukasaidia wakina Riaga after they came to their senses, uliwasaidia kutoka pale baharini. Ile Mungu inaingia kwa wakina Riaga ile wakusaidie Dave, usidhani rahisi, na usidhani utawakasirisha hivyo tena, watakuja tena. Unaweza enda hivyo kabisa na waache na Ngokongolo na wewe uone sasa kitu itakufanyikia. Because you know very well that, Dave, that you don't know God. You are not like Riaga, wakina Jonte, wakina Kolo. You are very different with them. So please, please, I'm urging you. Shikana na hao watu wamalize, umalize mission urudi Nairobi. Hiyo tabia ya kubeba watu wote unakuja kukula nayo raha Mombasa, unaangalia nayo matako ya wasichana, hiyo hatutakubali. Hiyo hatutakubali. You need to do what we are telling you and you need to follow the rules of those three gentlemen. Hao watu si watu wabaya, ni watu wazuri, watakusaidia. Otherwise, mimi sina mengi la kusema. If you're watching this video for the first time, just continue subscribing tufikishe 4000. Otherwise, thank you.